Walikuwa wanacheza na Pascal Wawa, lakini kama walikuwa wanafuatana kwenye maeneo, pindi mpira ukiwa kushoto watasogea kushoto, mpira ukiwa kulia watasogea kulia.
Na,
Lakini kazi kubwa ambayo imefanywa na kocha utaweza kusifu kwa kiwango cha timu nzima, kiwango cha Bernard Morrison, mabao mawili, asisti moja, lakini kwa muda mfupi Pablo amekwenda kuibadilisha Simba tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa kwenye mechi za mwanzo wakati msimu unaanza.
naam. Sawa, wasikilizaji hapa walikuwa wanatusikia pia na wanasema kwamba Morrison alifunga goli mbili ilikuwa kwenye Simba Super Cup, na siko nazungumzia sasa pia kwenye michuano ya kiushindani zaidi. Kwenye Super Cup alifunga goli mbili, utakumbuka na vituko vyake, akaweka mpira wake akawa anatembea unakumbuka
Kwenye kaptura.
Tuliukumbuka hapa.
tulikumbuka pia, lakini tulikuwa tunazungumzia sasa kwenye michezo ya kiushindani ligi kuu, lakini vile vile kwenye michuano ya kimataifa iwe ligi ya mabingwa barani Afrika hii kwenye kombe la shirikisho, ndicho ambacho tulikuwa tunamaanisha.
Yes. Yes.
Lakini tunashukuru sana kwa wewe kutukumbusha kuhusiana na Super Ben ambaye leo ameonyesha kiwango cha hali ya juu. Karibu Mzinga yuko hapa na yeye, lakini baadaye atatuacha yeye, ataelekea kule kutangaza mechi za Bundes au Bundesliga ambazo zinaonekana kupitia Azam TV ukiwa na kisimbuzi hicho. Kwa hiyo baadaye atatuacha, tutaendelea siku kujadili ule mchezo mkubwa mwingine ambao unafuata hapa wa ligi kuu ya NBC ambao unakutanisha Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union, bonge moja ya mchezo huo, mchezo mgumu, mchezo muhimu, kila mmoja akisaka alama tatu. Karibu Mzinga, ni kipi ambacho unaweza ukaeleza mbinu za kocha Pablo? Kuna wakati alikuwa anainuka anakuwa mkali, anaona kwamba kuna nafasi ambazo zimetengenezwa, licha ya kwamba tunamsifia Bernard Morrison ambaye amefunga magoli mazuri ambayo pia ni magumu, yani kwa sababu anawachukua zaidi ya watu watatu, baada ya hapo anaangalia, anapiga kamba. Kuna dakika ya mwisho tu hapa kakosa nafasi ambayo baada ya Banda kuingia dakika ya 90 ilikuwa zishafika, anaweka pande, lakini Morrison anapaisha juu. Unaona mwalimu anaghadhibika pale, anakuwa bado ufikiri kwamba Pablo alikuwa anahitaji magoli mengi zaidi kwenye huo mchezo zaidi ya haya matatu, na walistahili kufanya hivyo,
Na ndo mtaji wa mechi hizi ni idadi kubwa magoli. Kuna jamaa mmoja yuko Zambia, ni mwandishi wa habari, aliwahi kuniambia kuwa Simba wanatakiwa kushinda kwa idadi kubwa mabao katika mchezo wa ugeni, katika mchezo wa nyumbani, kwa maana ya mchezo huu washinde kwa margin kubwa, akiwa anajua kuwa Zambia Lusaka sio sehemu salama kwa wageni, kwa Red Arrows. Lakini hata tu sio Red Arrows, hata hizi timu nyingine za Zambia wakiwa nyumbani ni ngumu sana kupata matokeo pale. Sasa hiki ambacho kimetokea kwa maana ya kupata mabao matatu, of course tayari margin ya magoli mengi imeshaanza kutokea hapo, lakini kama wangefunga zaidi na zaidi, pengine manne matano labda, ingekuwa na faida zaidi, na of course mchezo aliuchukua kiasi kwamba wangeweza kupata hayo mabao yote matano. Kwa mfano
na walikuwa wanufaika kwa red card ambayo tayari Red Arrows walikuwa pungufu.
yeah, waliipata hiyo kadi nyekundu, lakini kulikuwa kuna mkwaju wa penalty ambao Bernard Morrison alikosa. Kuna nafasi ya wazi zaidi kuliko nafasi zote za mchezo, Bernard Morrison pia alikosa licha ya kuwa bora kwa mchezo na kuwa man of the match no doubt, lakini kuna nafasi mbili, hiyo moja penalty na moja clear chance ambayo alishindwa kuzitumia. Kama angetumia zile nafasi maanake ungekuwa na mabao matano leo hii Simba. Mabao matano unaona hapo, maanake ni kwenye asilimia 80 unazungumzia kwamba tayari club imeshaenda hatua inayofuata, lakini kwa sasa wana asilimia takriban 70 ya kwenda hatua inayofuata kwa sababu tayari wameshapata mabao matatu katika mchezo wa awali. Pablo aushangai reaction yake kwa sababu alikuwa anahitaji mabao mengi ili bado kuwa na uhakika, yaani wanaenda Lusaka wakiwa na uhakika wa kutosha kwamba hakuna maajabu ambayo yanaenda kutokea huko, sisi tunaenda kuimaliza mechi. Iko nafikiri kingekuwa kitu kikubwa zaidi, lakini
Naam, na moja kwa moja kwanza tukawasikilize makocha ambao unajua wanatumia lugha ya Kiingereza, lakini tuwasikie nasi pia tutatafsiri hapa kwenye chumba cha waandishi wa habari pale kwenye uwanja wa Mkapa.
Of the grass, it was waterlogged. We had to go for another plan. And in football, most of the times it's not only about the plan you have, it's about you have a plan B, a plan C. We knew how they were to play, and these weather conditions were perfect for them, for their style of play. They were bad for our style of play, but even with that, we get adapted very quick. We show up and great spirit. We all fought from the beginning till the end.
We scored 3 goals and I think we deserve even to score 4 or 5. They didn't create chances, maybe one header, a cheap ball. So in my opinion, I think due to the situation, the adaptation, the weather conditions, and seeing my team, how it's improving, how everyone wants to add, how everyone is fighting, I think I have to say that I'm happy, not very happy, because now this is not only one game, this is a 180 minutes game, and we have to go there. I mean, we are going to face again a tough opponent. It's going to be really difficult to compete there, and we need to finish this. We are not already qualified, so we have to keep going. And in 1 week, we need to be prepared for another fight.
Questions?
Yeah.
Haya, kocha huyo wa Simba Pablo Franco Martin akieleza kubwa zaidi, akizungumzia kuhusiana hali ya hewa ambavyo iliweza kuchukua mchezo, lakini yeye akawa amenufaika nayo hali hiyo ya hewa. Sasa ukiangalia uwanja ulikuwa na maji zaidi, lakini kwa upande wake anasema kwamba ukiwa kocha lazima uwe na mikakati, mkakati wa kwanza na mkakati wa pili, yani mkakati A na B. Kama A ukishindikana, basi utatumia mkakati wa pili ambao ni B, na ndio ambao ameutumia. Lakini vile vile walikuwa wanatengeneza matukio ambayo ni ya haraka zaidi wanapokuwa uwanjani, wanatengeneza nafasi, lakini ameona kwamba kuna nafasi ya kufunga zaidi ya magoli 4 hadi 5. Kubwa zaidi anasema bado ana furaha, lakini furaha yake si kwamba imekamilika, kwa sababu wana mchezo unaofuata wiki moja baadaye kule Zambia. Hivyo baada ya hapo pengine anaweza kazungumza zaidi, lakini kikubwa zungumza timu ilicheza katika kiwango ambacho cha kuridhisha, kwamba wameendelea kuimarika siku zaidi ya siku. Haya ndio yale ambayo ameyazungumza kocha Pablo Franco Martin kwa upande wa Simba. Bwana, umemsikia kile ambacho tunakizungumza kwamba kocha alikuwa kuna wakati analalamika na yeye akizungumza kwamba alikuwa na nafasi ya kufunga zaidi ya magoli 4 hata 5, lakini nafasi nyingine hazikutumiwa vile ambavyo inahitajika. Pengine ndio eneo ambalo anapaswa pia kulifanyia kazi.
Yeah, ndio kwa kuongeza umakini zaidi pindi mkiwa kwenye eneo la mwisho. Itakumbukwa Red Arrows walicheza kwa dakika takriban 20 au 15 hivi wakiwa pungufu uwanjani, na baada ya mchezaji kutoka Prosper, Simba walifunga bao moja tu pekee, bao la tatu. Kwa timu nyingine unategemea zaidi kuona mzigo ukiwaangukia timu pinzani, ingawa walirudi na kuweka